Vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, bado tuko hapa na Rushaynah. Rushaynah bwana bado anazidi kutoa majibu kwenda kwa watu mbalimbali ambao wamekuja na kucomment hapa kwenye page yake ya Instagram. Baada ya Rushaynah bwana kuwa huko Dubai na kuposti picha kama tatu hivi zikimuonesha katika muonekano mzuri safi. Hapa kuna huyu hapa anajiita Mwarubadu akaja akasema nipo Dubai Rushaynah, naomba tuonane basi. Rushaynah akamwambia kwamba unataka unipe zawadi ya Benz au Ford. Oh. Huyu akaja akasema kwamba haturudi Shinyanga ila tunarudi Dubai, shuba mate. Rushaynah akaja akasema ewa. Yakaja akasema kumbe ulikuwa unauza ubuyu na hausemi. Yakaja akasema kwamba eda haijaisha mwali, yuko barabarani yo, hata kuoga tu haujamaliza, bidado nanuka, tunanuka na mania Haji Manara, tulia home kwanza, umaliza hata eda. Siku hizi unanyoka tu, hata hauli. Mwingine pia akaja akasema kwamba you gotta show us your banda la uwani. Rushaynah akaja akasema na banda la ubuyu sio? Kwamba na ubuyu sio? Rushaynah akaja akasema ndio ndio, tuoneshe vyote. Yakaja akasema kwamba wala usijibu, maana ni huruma ili kuponza na kupa nafasi, sijui maana gani. Mwingine pia akaja akasema milioni 37 zimepotea huku, tupo kwenye utafiti, nani kachukua, moto utawaka. Rushaynah akaja akasema hela ya chai hiyo, kwa sababu kwamba pesa ya chai alafu mkiumwa mnakosa milioni 3 za matibabu. Mwenzako Karima Story kujishaua kote kakosa pesa nauli ya kwenda Marekani. Fake, fake, fake life. Mwingine akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema you are so beautiful baby. Rushaynah akaja akamwekea emoji ya love. Mwingine akaja akasema woyo bi mzuri wewe. Rushaynah akamwekea emoji ya love. Mwingine pia akaja akasemaje huyo? Mwingine pia akaja akasema kwamba anasema kwamba hamna kitu kinauma kama mtu akuacha alafu azidi kupendeza. Anasema aliyekuwa karibu na yule gumegume amwangalie vizuri asijezimia tena, maana this time around atarudi Shinyanga. Atarudi Shinyanga yeye. Anasema ndo kwanza tupo Dubai. Mwingine pia akaja akasemaje huyu? Mwingine pia akaja akasema Rushaynah nakupenda sana. Rushaynah akaja akasema mchumba nataka nini mchumba? Mwingine pia akaja akasema Rushaynah we love you. Rushaynah akaja akaweka emoji ya love pia. Mwingine pia akaja akasema woyo, ni shabiki wa Faima. Rushaynah akamwekea pia emoji ya love. Kwa sababu kwamba hilo unachokitafuta kwa Haji utakipata. Unapenda sana Uswahili wakati unaonekana dhaifu tu. Alafu Haji Manara humwezi, fanya kwa bidii, wacha majibishano mtandaoni na watu, acha Uswahili na kujibishana maneno na Haji Manara. Utapotea vibaya sana. Yaani utasahaulika kama ukuwepo. Anasema kwamba huyo sio Yogo brother. Kwamba huyo sio Yogo brother meni. Umemletea shit akakupotezea. Haji Manara atakutawanya kama kinyesi. Funga mdomo. Anasema kwamba pambana na maisha yako. Anasema ushauri tu huu, shetani wewe. Mwingine pia akaja akasema kwamba kuna mtu anatamani nchi ipate ajali, tuumie na sisi tusiokuwa na hatia. Mwingine akaja akasema kumbe huyu Mwarabu nimemuona picha ya kwanza ndo anakuabudu. Jamani. Mwingine pia akaja akasemaje huyo? Mwingine akaja akasema kwamba eti naomba niwe nauza ubuyu niko mwisho. Mwingine pia akaja akasema kwa ngozi nzuri kama ya mama na wateja wake wote wa mgro mambo noke. Mwingine akaja akasema du, naona sasa hivi umeanza kukomesha, si ndio? Mwingine akaja akasema natamani, yani natamani ungejenga angani hata mbwa asikuguse, upate raha mpaka washangae. Kwa sababu kwamba kuna watu wanavaa nguo ya 200 wanapendeza, lakini huyu dada hata avai nguo ya milioni 5 itagoma tu. Sijui kuna nini. Ana gundu la nguo kabisa. Kwa sababu kwamba kuna mtu anasema alioa shetani. Sasa mliishi vipi shetani na binadamu?
Mwingine akaja akasema kwamba mie nimezipenda hiyo rangi ya nguo red mtaani mtapagawa. Mwingine pia akaja akasema Rushaynah wanaoumia ni washabiki wa Haji Manara. Mwingine akaja akasema kwamba muuza ubuyu kumbe, kwa sababu kwamba natamani Rushaynah siku moja nikupate kwenye sita kwa sita. Do. Kwa sababu kwamba it's better to be unique is good answer for them, no expose yourself means it's hurting you. Okay. Mwingine pia akaja akasema kwamba mrembo kwa kweli Rushaynah, mimi nakupenda mpaka nakupenda tena. Du, hatari kweli kweli.